Kwa majina naitwa Hassan Minga, ni afisa forodha mkuu kutoka kitengo cha uwezeshaji biashara makao makuu ya forodha Dar es Salaam. Leo tarehe 25 mwezi wa 8 2025 tuko hapa Kigoma kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya mabadiliko ya kibajeti kuhusiana na mabadiliko yaliyofanywa na sheria ya fedha ya mwaka 2025. Katika utaratibu huu, pamoja na kuwawezesha maafisa kuelewa lengo la serikali, mawakala wa forodha na wafanyabiashara, lakini kikubwa kwamba ni kwamba sheria hii ya fedha ya mwaka huu tunaiangalia katika msingi ambao sera zake zimejengwa. Kwa mwaka huu kwenye eneo hili la Kigoma, serikali imeweza kuangalia utaratibu wa kupunguza kodi kwenye bidhaa ya vitenge kama product ambayo kwa mkoa huu inapita sana kutoka kwa wenzetu wa Kongo, Burundi. Kwa hivyo serikali bado inatoa wito kwa wafanyabiashara hasa wa bidhaa ya vitenge kuangalia namna ambavyo wanaweza kuwa wanaendelea kupita njia rasmi badala ya kuendelea na magendo, kwa sababu kodi kwenye bidhaa ya vitenge bado serikali imeweka kwa kiwango cha asilimia 35 badala ya kiwango cha asilimia 50 kilichoko kwenye Common External Tariff. Hii yote ni juhudi ya serikali katika kuweka msingi wa kuona bidhaa ya vitenge bado inaendelea kuwa nafuu na ipatikane kupitia njia rasmi. Lakini jambo lingine ambalo pia limeguswa na mabadiliko haya kwa upande wa mkoa huu ni katika uwezeshaji wa uzalishaji wa bidhaa ya simenti. Kwenye bidhaa hii, mabadiliko ya sheria za kodi kupitia sheria ya fedha mwaka 2025 imeondoa tozo ya maendeleo ya viwanda, Industrial Development Levy, kwenye bidhaa ya cement clinker ili kuwezesha kiwanda cha cement kilichoko hapa Kigoma mjini kuweza kuimport cement clinker kutoka nchi jirani ya Kongo ili kuweza kupunguza gharama za uzalishaji. Lakini pia serikali imeendelea kumaintain kwenye kodi ambazo zinatokana na bidhaa ya chumvi ghafi ili kuvifanya viwanda vya chumvi viweze kupata malighafi, lakini pia kuwezesha uzalishaji wa chumvi ya mezani kuwa na unafuu. Kwa hiyo pamoja na mabadiliko mengine, haya ni mabadiliko ambayo specifically yanagusa mkoa wa Kigoma, na ni wito wa serikali kwamba bidhaa ambazo tuna import kutoka nje ambazo hasa zinagusa upande wa biashara kwa mkoa huu, tufanye biashara kwa njia zilizo rasmi, tupite kwenye mipaka rasmi, bandari rasmi, tuweze kulipa kodi stahiki, kwa sababu bado serikali kupitia mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka huu imeendelea kuweka viwango ambavyo ni nafuu na vyenye kuleta tija kwa mfanyabiashara na uzalishaji.
Kwa jina naitwa Mohamed Mnonda, meneja msaidizi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kigoma upande wa forodha. Leo tulikuwa na mafunzo yanayohusiana na mabadiliko ya sheria hususan sheria za forodha hapa mkoani Kigoma. Katika mafunzo haya ambayo yalikuwa yamehusisha watumishi wa Mamlaka ya Mapato upande wa forodha na wa idara ya kodi za ndani, mawakala wa forodha, waingizaji wa mizigo. Katika mafunzo haya tumenufaika na vitu vingi. Kwanza tumepata kuelewa sheria zilizobadilika, na ukienda mbele zaidi tumejua kwa sababu gani serikali imeamua kubadilisha hizo sheria kwa manufaa ya nchi. Nashukuru kwa mafunzo haya. Nafikiri sisi kama watumishi wa forodha mkoa wa Kigoma tutakuwa ni walimu wazuri kuwaelekeza wadau wengine ambao wanahusiana na shughuli zote za kiforodha na tukisaidizana na mawakala wa forodha. Baada ya mafunzo haya, kingine vile vile nilikuwa napenda kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kwamba wajitahidi kufuata sheria za forodha pindi wanapokuwa wanavusha mizigo, aidha kuingiza ndani ya nchi au kupeleka nje ya nchi. Kwa hiyo nafikiri kwamba wakifuata sheria, wakifika sehemu sahihi kwa ajili ya kupata maelekezo ya taratibu za kuingiza na nini cha kufanya, nafikiri tutakuwa tumeenda vizuri.
Naitwa Dunia Sarufe Shakur, ni wakala wa forodha. Tunashukuru kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutuletea mafunzo ya mabadiliko ya sheria ya kodi mbalimbali yaliyofanyika. Kwa mabadiliko ya sheria haya kwa sisi wakala wa forodha na watu wa mji wa Kigoma yametusaidia kutupunguzia baadhi ya tozo. Kwa mfano, wanaoingiza material Ya klinka kwa ajili ya kutengeneza simenti, kodi imeondolewa na tozo ya asilimia 10. Shukuru pia kwa baadhi ya maeneo ambayo yamefafanuliwa kwenye eneo la vitenge, ushuru wa vitenge umepunguzwa na sasa wafanyabiashara wa vitenge wanahimizwa kupita njia rasmi za uletaji wa vitenge ili kuiwezesha serikali kukusanya na kupata mapato yake. Naishauri Mamlaka ya Mapato Tanzania kila inapofanya mabadiliko au kila inapobidi kuleta elimu kwa raia na CFA mawakala wa forodha iendelee kufanya hivyo na iendelee kuelimisha kwa kadiri ambavyo itawezekana. Sisi tunafurahishwa na tumefurahishwa na mafunzo haya na ya mabadiliko ya sheria na tozo mbalimbali katika sheria ya kodi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.